Mbona unaanza kuonyesha picha mbaya, shangazi?
Ah, Clement. Aka mzee unafaa ushike hivi uinue, ugonge mapua ishikane na kisogo. Nakwambia nini? Ah, yeye ati babako.
Clement, hii ni kitu gani umeniletea hapa? Inakuja matusi hapa kwangu? Ni wewe nauliza, ni kitu gani umeniletea hapa? Nimekuonyesha huyu ndio baba yako.
Shangazi, wewe mwenyewe juzi wewe ndio umekuwa ukining'ang'ania ni wewe mwanamke fulani. Sasa angalia umeleta libaba lenyewe lina kichwa kama mfenesi, macho limechomoa kama mjuzi aliyepanwa na mlango. Angalia sasa ndio unakuja kusema ni babangu huyu.
Ng'oa hiyo macho.
Ni mzaa tu mzee wangu.
Mtu anatoka huko anakuja anajibandika akuwe babako na unatulia tu hivyo.
Yule ni shangazi yangu ambaye tuko naye.
Abe.
Sasa unaenda kuchukua nini?
Mama amenituma dukani nikachukue mkate, nyama na maziwa.
Na maziwa eh?
Ndio.
Sasa huyu ni binamu yangu.
Oh.
Binamu yangu.
Eh.
Sasa tunakaa naye.
Clara.
Ndio.
Mambo?
Poa sana.
Eh.
Sasa Clara. Sasa ina maana sasa mbona hujabeba mkoba hivi kwenda kuchukulia mimi?
Mama ameniambia nifika dukani ninunue mkoba ambao nitawekea mizigo ambayo amenituma.
Oh. Sasa ya nini hiyo? Ni ya nini hiyo? Yaani unaenda kuchukulia nani? Kwani kuna sherehe nyumbani?
Kuna mgeni.
Oh. Au kulikuwa na mgeni kule nyumbani. Sasa unaona uko na pesa ngapi hapo?
500.
500. Si wacha nikuongezee juu niko hamjamweka mgeni wangu hesabu naye pia nikuongezeza. We jipe shughuli, enda nyumbani.
Wewe ishia wewe.
Enda nyumbani.
Unafuata watu wazima aje.
Mwambie mgeni nisimpate pale. Yaani nitaingiliana vinoma sana. Mwambie asimpate nyumbani.
Sasa unataka vipi mimi nini nikamwambie mama?
Nyamazisha hiyo bakuli wewe.
Mwambie mgeni aende nyumbani.
Ila Clement, lakini huu ni uko vipi?
Nasema kafunge bakuli. Kaelekee nyumbani.
Ati leo sina form, niko gogagonga na mashada na mabia. Weka mtu bana, akifika masaa mechi apendagi kotani mrefu amejaza anastu.
Safari yangu kuja hivi nimetoka nyumbani.
Swala gani unasema hivi? Unazungumzia nini?
Wajua nini kakangu?
Yeah.
Kama vile baba alivyosema. Yale mali ya dada yetu mkubwa Marina nitamiliki mimi. Alafu wewe utamiliki mali ya dada yetu Salima yule mdogo. Unaje kakangu?
Ndugu yangu, kulingana na mila ya hapa kwetu Mwange, haiwezekani mimi niende nichukue mahari ya mtoto mdogo, na venye umri yangu mimi niko, haiwezekani.
Na mbona kaka huku ungesema, mbona usingatie vile baba alivyosema? Sasa nitayafuata ya kwako kama ya baba.
Sasa baba aliniwachia mamlaka kwa sababu mimi ndio kijana mkubwa, na Na mimi ndo namwambia venye tunafanya. Na wewe inastahili mimi ndo nikutume, enda kwa msichana fulani, enda kwa msichana fulani. Sio wewe unakuja kunipangia ati wewe uchukue mahari ya msichana mdogo, haiwezekani.
Ngoja nikwambie kakangu, haitawezekana kabisa. Huwezi kutumia ule udhaifu kwa sababu mimi ni mdogo, kwanza kutumia ule udhaifu ili uweze kunigandamisha. Haiwezekani ndugu yangu.
Mike! Mike! Huyu mtoto siku hizi nikiitana, lazima achukue dakika 15 ndio akuje hapa. Mike! Mike! Huyu mtoto siku hizi nikiitana, ati mpaka nipige nduru mpaka kila mtu asikie. Mike! Utajua mimi. Utajua leo. Angalia, angalia boma venye inafanana. Hata kuchukua tu kifagio, achukue tu kifagio afagie. Hii mboga leo lazima apalie shamba amalize. Na atajua mimi ni nani. Afyeke vizuri na afagie kila mahali. Na hatakula kwa hii boma. Hatakula leo, hawezi kula.
Mama.
Kwanza Clement yako wapi?
Clement? Ah, la mama, Clement mimi sijamuona.
Kwani huyu mtoto Clement ataweza kuwa ameenda wapi? Huyu mtoto naona ameanza kushikwa na kichaa. Tangu ile siku sioni kama huyu mtoto ako sawa. Na tutakosana na yeye.
Cheki, ako fine fine time, digi five time, cheza nao dudu mara max maza sita man play two song maze nita rewind ameza mapungulu aki hashani time cheki pass me the vida loka 1 liter juice wazitosha open careful itakuosha sikiza.
Mike! Mike! Mtoto. Naitana na hasikii. Mike siku hizi ako na kiburi sana.
Ai ai.
Mike
ai, ati ako fine fine time, digi five time, cheza nao dudu mara bangs maza sita Man play two songs maze nita rewind ameza mapungulu aki hashani time cheki pass me the vida loka wazitosha
Mike. Sasa mtoto siku hizi ndio anafanya kazi gani? Huyu atakuja kunipiga. Wewe. Kwa nini mimi naitana husikii?
Sasa mzee,
Nini? Eh?
Angalia mpaka siku hizi umeweka masufuria kwa masikio sasa hata nikiitana usikii.
Sivyo mzee, nilikuwa tunasikiza tu ngoma.
Ngoma gani? Kwa hiyo siku hizi masufuria ni ngoma?
Ni ngoma tu nasikiza mzee.
Kuja. Kuja nikupee kazi. Kuja twende nikupee kazi.
But mzee.
Kuja twende nikupee kazi.
Wale mzee unaenda kutoa.
Nimesema twende nikupangie kazi kwa sababu wewe umekosa kazi mpaka umeweka maziwa kwa kichwa, sasa unaanza kudandaza hata usikii penye nasema.
Lakini mzee sinu
Oh, shikamoo shangazi.
Ati sikamo. Sikamo ndio kuniambia nini? Clement, unatoka wapi? Kwanza hizo manguo zenye umevaa ni za nani? Nasikianga kwa TV kuna majambazi. Umeanza ujambazi? Hizo manguo ni za nani umevaa?
Shangazi, kuna shida? Si haya mavazi ya kwangu haya.
Hata waisi sina haja na mavazi. Ulilala wapi?
Shangazi, mimi ni mtoto wa kiume na nina umri mkubwa, hata nikitaka nivae hivi vile ninavyotaka kuvaa. Yaani kwa ajili tu ya yangu mimi.
Sina haja na mavazi. Ulilala wapi?
Sasa unaniuliza mimi mtoto wa kiume kweli, mimi mtu mzima na umri hii nilala wapi kweli mama?
Na zile pesa ulinyang'anya Clara ulipeleka wapi? Na kwa nini ulimnyang'anya?
Pesa labda Clara mwenyewe kapoteza. Hizo mambo ya pesa sielewi yani.
Ati unasema nini? Kumaanisha Clara nitanganya. Wewe Clement usiniingie akili. Clara.
Abe.
Clara. Clara.
Abe.
Clara.
Abe.
Hebu kuja hapa. Nataka uniambie ile pesa. Kuja hapa. Ile pesa ya jana ulinidanganya, Clement alikunyang'anya, kumbe ulitupa pesa.
La mama.
Nataka leo mniambie pesa ilienda wapi? Ulinyang'anywa pesa ama ulikula pesa?
Kaa chini.
Mzee, nikae hapa hivi.
Kaa hapa chini. Mimi ndo nimesema. Mimi ndo baba yako. Huwezi nipangia. Kaa chini.
Sawa tu. Una ngori.
Wewe siku hizi hutaki kufanya kazi kwa hii boma. Hata ukitoka shule, hata ushiki jembe. Sasa nataka kukupea kazi.
Mzee, sasa kazi gani hapo ushainipea? Hakuna kazi mimi ushainipea nikakosa kufanya. Nini hapa iko yenye sijafanya hapa?
Fanya hivi, enda uchukue jembe kwa jikoni ukuje naye.
Pale tu uliweka?
Eh, hapo tu nyuma ya mlango.
Sawa.
Au mtoto siku hizi amekuwa huyu, mimi naona atakuja kunipiga. Nisipotumia rungu, mimi naona atanipiga. Sasa heri ni mwanze saa hii. Hata wanasemanga ati mtoto anafanana na babake, lakini huyu hapana. Na hata kaa kwa hii boma kama ni hivi. Chukua jembe ukuje haraka. Umekuja? Weka jembe chini.
Bali kwanza inafaa kuundwa hii.
Weka jembe chini. Nataka kupea kazi. Unaona hii shamba? Hii eka moja hii. Unaona hii sukuma? Nataka kwanza uanzie hii ukuje kwa sukuma. Na kabla hujaanza kulima, kwanza shule ulikuwa namba ngapi?
Everything. Niligonga yote.
Hata ulipita?
Yote.
Hebu enda uniletee hiyo report nione.
Acha na kamba basi.
Clara, mbona mnanichanganya?
Mapesa Clement alinyang'anya akiwa na rafiki yake.
Alikunyang'anya ukweli?
Ndio.
Na kwa nini mnanichanganya akili kweli? Clement, kuja hapa.
Shangazi, mbona unaniita kwa ukali? Kwani kuna nini?
Kuja hapa.
Semaje?
Mbona mnanichanganya akili wewe na Clara?
Shangazi, mbona sikuelewi?
Si ulinyang'anya pesa ukiwa na rafiki yako?
Aha. Huyu mtoto anadanganyana.
Shangazi, huyu mwenyewe nimempata ameketi sehemu fulani kwenye kifuli. Yaani yeye mwenyewe amebeba vitumbua na bonge la soda hapo chini anakunywa kweli. Na vibinti vingine hao walikuwa wameshikia na wanakula. Inakuwaje mpaka nikashangaa kumuuliza, yeye mwenyewe ananiambia eti sijui alikuwa ametumwa, ati sijui kuna kashe, sijui ni nini, mgeni alikuwa nyumbani, sikuelewelewa kenye alikuwa anazungumza. Mimi nikaondoka na rafiki yangu nikaenda. Inakuwaje sasa ananiwekelea ati mimi ndio nilichukua hela?
Mama ni uongo.
Clara, hebu nyamaza. Yaani nikutume na mgeni uliwacha mgeni yako hapa, nikutume uende kukula pesa.
Haka binti kaongo sana.
Ila mama.
Clara, nyamaza, nakuuliza, nilikutuma uende kukula pesa ama unilete kenye nilikutuma? Uliona mgeni hapa?
Bana.
Sio ni madhara unanifanyia.
Jana kalikuwa amevimba visafu.
Sio ni madhara unanifanyia Clara kweli?
Hata mimi mwenyewe nilimuuliza hizi pesa ametoa wapi. Hata unakumbuka ile wiki iliyopita kuna kipindi fulani maziwa yamekosa kwa nyumba. Kalikuwa kanakunywa kama mkasema ni paka. Hako ka binti yako. Kana uzoefu sana wa kuibaiba vitu.
Clement, ila wewe ni mwongo pia. Kwa sababu kwa nini unamdanganya mama?
Clara, kwa nini unaniaibisha haki? Mgeni yako hapa ninakutuma pesa unaenda kukula kweli? Ni madharau gani mnanionyesha kweli?
Hako ni kamtaalamu kwa kalaji hapo.
Siku nyingine nikutume. Uenda kukula pesa tena. Ipanga itaishia kwa mwili. Ipanga itaishia kwa mwili mtoto, hata kama wewe ni mtoto wangu.
Kataalamu kwa kula.
Itaishia kwa mwili.
Kataalamu kwa kula haka.
Kweli mnanionyesha madharau aje kweli? Nikutume pesa mgeni yako hapa uende kukula kweli? Nikutume kabisa duka uende kukula pesa.
Shangazi, hiyo sio wa kuongeleza, sasa ungekuwa unampa kichapo. Wanasema tabia ni ngozi, hata ukiosha haiwezi badilika. Ngoja nikuletee kiboko huko.
Hebu nitafutie hiyo kiboko. Hiyo Clara. Clara, unanisikia? Hebu piga magoti hapa.
Mama nisamee.
Piga magoti hapa. Clara, piga magoti hapa chini. Piga magoti hapa. Mzuri.
Mama nisamee, Clement alikudanganya.
Piga magoti mzuri. Piga magoti mzuri. Magoti mzuri.
Mama nisamee.
Piga magoti.
Hii nayo. Sasa mtoto wangu, hebu songa huku unionyeshe. Hii naona hii kutoka tu mwisho mpaka hii sasa hii ndio kusema nini?
Flying with Galaxy. Yani Excel. Excel limepita yani.
Eh? Excel.
Eh.
Excel?
Kwani zae?
Ah, sasa Excel ndio nini?
Yani nimepita kila kitu, nimepita hapo.
Oh, yani wamesaisha.
Eh. Ndio.
Sasa unaona? Sasa unaona venye umepita, si umesema umepita hii. Sasa jaribu na ukae hata mbele unaangalia hivi, alafu ufikize F.
Ha? Ado mwana?
Ukifikiza F, utalima hata kwa hii shamba, utalima sana, utachoka.
But then uko sure?
Ah, si mimi ndio nimesema?
Uko sure nikifika F sitafanya kazi kwa hii boma?
Wesi kwanza F vijana wangu.
Unajua kwanza dadi mimi nilikuwa nilipita English.
English hata yenyewe nimeona English hapa tena
Mimi ndo champion.
Champion ndio nini?
Yaani mimi ndo naongoza.
Unakimbia mbio.
Mwenye nimepita English sasa mimi ndo mkubwa sasa, yani wa English kwa hiyo darasa.
Sasa hii champion mimi nilikuwa nafikiria ni kukimbia, kumbe ni ndio mzuri. Sasa kuanzia leo jioni saa 12 tuna time watu wamefunga milango. Wewe sasa unaanza kunionyesha Kisungu. Sasa kama wewe uko huko mbali na kuita unasema aje?
Kama sasa niko mbali unataka kuniita, unasema Malik, welcome.
Na yenyewe mimi naonanga wazungu wanasema welcome ko sijui kumbe
Ndio hiyo.
kijana wangu.
Ndio hiyo sasa.
Sasa nitajua Kizungu kuanzia leo, hata wageni wakikuja hapa, hata mimi welcome come English nasema English English
English, English. Yani kuwaita unawaambia welcome, welcome.
Oh, welcome ko. Sasa hiyo tutakuwa tukitumia hivyo.
Sawa.
Jioni unanifu.
Nakufunza.
Okay, hiyo sasa waachana na hiyo, ni ya jioni. Chukua jembe nikupangie kazi. Chukua jembe. We kazi yako, unaona hii shamba nilikwambia, ulime kutoka huko mpaka ufikishe mwisho.
Saa hii tunimalizie saa hii.
Saa hii wewe kazi yako ni kukula, mimi nikiwacha hapa chakula mnakula kula tu.
Lakini si
Hata heri mambo ya kesho waachana leo.
na kesho, na kesho siwezi endelea.
Nataka kuona hii shamba. Eh?
Lakini dad, si nimepita English.
Na English hiyo ni jioni. Lima hiyo shamba. Eh? Unasikia? Lima hiyo shamba umalize, na hutakula leo usipomaliza hii shamba, kwa sababu wewe kazi yako
Lakini utaki nikufunza English? Saa hii?
hiyo ni jioni. Saa hii sitaki, saa hii shamba ilimwe.
Saa hii. Yaani si saa hii ni jioni?
Hapana. Mimi nimesema kuna chakula ilibaki kwa hii nyumba.
Hakuna, nilikula yote.
Enda ukoroge hiyo uji ilibaki unga kwa kikombe hivi. Ukoroge hata uweke maji mingi kwa hiyo uji, lakini bora kunywa. Hiyo shamba ishe. Nitakuja huko kuona hiyo shamba kama imeisha.
Nimesema piga magoti. Kwani na mwenye kiboko alete kiboko? Hebu piga magoti. Pigia huyu kweli.
Kamechomoka. Shangazi, hata wewe nakulaumu. Maanake wewe umemzoesha sana yule binti nini pesa.
Kilala kila wakati pesa, kilia kitu kidogo yeye ni pesa. Eh? Ona sasa ametoka akaondoka na pesa, anakuja kunisingizia. Siku moja atakusingizia wewe na itakuwa utawekewa lawama kuwa jambo kubwa limetendeka, alafu wewe ndio unakuja kuwekelewa.
Sasa huyu Clara huyu mtoto sijui vile nitamfanya. Kwanza hata wewe, ni nini ile ulinionyesha jana? Ni tabia gani ile ulinionyesha jana nikiwa na mgeni?
Shangazi, tena unaanza kunikumbusha jana. Lile jitu la mtu ulioleta hapa, lile mtu unataka yule mtu kama yule anaweza fanana hata kuwa babangu hata kwa rangi ukimwangalia kweli.
We, sijakuambia ni baba yako. Huyu ni baba ya Clara. Unaniita aje? Na baba ya Clara basi unamuita aje?
Shangazi, yule mwenyewe ukimwangalia kabisa anaendeana na Clara kweli. Mtu mwenyewe anakaa kama anafungua masiweji, alafu unamleta hapo unaanza kusema yeye ndiye anaweza kuwa leo akawa baba ya Clara. Hata kama Clara baba yake hayupo kweli.
We, nakwambia unasema aje ati anafungua sewage. Hebu nitafutie baba ya Clara basi. Nitafutie baba ya Clara. Nitafutie baba ya Clara we Clement.
Shangazi wewe, vile ulivyompata huyo hilo jitu la mtu sijui nitalihitaji unani wako yule.
Clement, unikome kabisa na ukae ukijua mimi ni sakasi wako. Tabia mbaya unanionyesha.
Ile unanielewa shangazi. Karibu, karibu.
Mzuri, karibu.
Habari zenyu?
Mzuri sana.
Au njema njema, karibu.
Mko salama?
Karibu, tuko salama.
Okay.
Karibu.
Karibu.
Njoo.
Asanti.
Naomba uje.
Karibu kiti.
Naketi kweli, naketi kweli.
Sina kitu kidogo alafu nitulize.
Karibu mgeni. Karibu kiti, najua leo uko na maswali. Karibu kiti.
Oh, asanti.
Za utokako.
Ah, kwema.
Karibu.
Sawa, karibu mgeni, najua leo uko na maswali.
Ah, lazima kuna mazuri. Waswahili wanasema kuwa mgeni njoo wenyeji wapone. Nitapona leo.
Hata mi nimekuja tu, nilikuwa nakuja kuulizia msichana wetu. Tangu siku ile nikuje nimwache kwa Matengo, nimepita kule sijawapata, sijui kama ni kuhama walihama. So nilikuwa nataka tu kujua anaendelea aje.
Ni kama sielewi, unanichanganya. Unauliza huyu mtoto wangu Clara.
Siongelei Clara, nauliza Amina ule wa Matengo ambaye nilimleta akae na baba yake. Unajua nimepitia huko na sijapata mtu huko, sijui kama walihama ama kuna nini huko. Ndio maana nimekuja hapa ni confirm tu, niangalie tu anaendelea aje, kama ako sawa ama yuko namna gani.
Umenichosa hata masikio kukusikiza wewe. Hapa ni police station. Mahali utakuja kusikia mahali vile mtoto anaendelea. Umenichosa na ninasema umenichosa. Ni kuamka utaamka uende. Hapa sio polisi.
Mimi nilikuwa nataka tu kujua anaendelea aje, sina ubaya. Ndio maana nimeenda huko hivyo sijampata, nikasema nikuje hapa maana hapa pia ni kwa familia yake.
Unasema hapa ndio familia yake kivipi? Huyu ni kama anisikizi Clement. Huyu ni kama anisikizi mzuri. Hapa sio police station ya kuuliza maboma ya watu vile inaendelea. Mimi niko mwenye niko na ukoo peke yake ni huyu msichana ameoleka na Matengo.
Lakini we mama, unakuwa na shida gani kweli? Siku ile nilikuja kuleta tu mtoto ukanitoa, hata sasa nimekuja tu kuuliza anaendelea aje. Ni lazima tu kuwe mkali hivyo?
Ulipomleta hapa, hapa ilikuwa kwao. Na vile umekuja hapa kuulizia, ulimwacha hapa?
Najua sikumleta hapa na nimekuja tu kuuliza kujua kama ni hapa, kama unaweza jua anaendelea aje. Na nikuulize we mama.
Shangazi, na kweli anavyokuuliza umsikize alafu mwelekeze kama ushaona yule nani. Amina.
Kwa hivyo niko kwa hii kijiji kujua watoto kwa manyumba zao vile wanaendelea. Niko kwa hii kijiji, mimi ni askari kwa hii kijiji. Ama mimi ni watch ready kwa hii kijiji ya kujua watoto vile wanaendelea kwa manyumba. Clement, hapa na wewe sina muda wako hapa. Hebu toka na uende. Hapa sio kwa Matengo.
Huenda kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Mwange, mwange, oh mwange, oh mwange, mwange ni kijiji kizuri sana,
Kwa nini Clement ananifanyia hivi? Ameamua kumdanganya mama ati mimi ni mwizi, yani mama hata hakuna kitu mama atakuwa ananiamini tena. Ni sawa. Nimejua kentamfanyia. Dawa yake iko jikoni inachemka.
Ehe, Kirara, Kirara.
Sasa we ni nini unaacha njia huko hivyo unakuja kupitia hapa?
Nikipita hapa hii njia ni yako.
Na si upite basi, kwani ndo unasimama?
Siendi, utadu? Ehe. Sasa we Kirara na mamako mkajitembeza na jukuchu wenu kwenda kwa mzee kijiji kumwambia mamangu ni mwizi wa mboga. Mlimshika akiiba mboga, kwani si hatuna mboga?
Wewe na hizo vitina zako na hizo mdomo zako na hizo sera zako zimekuja hapa kuniuliza maneno za mboga. Peleka huko mali zinafaa.
Mila zetu kuzichezea, baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Ona tunalia, tumekosea, tunaumia, tumeonewa. Mola wetu tusamehe sasa, tutokapo tupaoni sasa, tuendapo tupaoni sasa, tupe nuru tuangazie.
Ni heri meko kafu pamoja hutulivu tena, chunga hulimwengu sikuteke kama maji, jiponye kama paa kwenye mkono wa mwindaji. Maisha mchaka mchaka, bora shoka au panga, maisha ya baadaye basi leo kujipanga.